Sikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Shikela mwanangu.
Naam baba.
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuamuru. Ili tuweze kuepukana na ile familia, ni lazima uachane kabisa na Selina. Kwa hivi mwanangu, kweli hata wewe ukikaa ukafikiria hapa kwenye kijijini, pamoja na heshima ya baba yako na sifa ya baba yako yote, hakuna mwanamke mwingine ulimuona hapa kijijini ila Selina tu. Achana naye mara moja.
Baba, mi nampenda sana mi Selina na siwezi kumwacha kwa vyovyote vile, hata kama akiwa hataki mzee wake, tapambana naye tu.
Shikela, hivi ubebe umtwe ng'wenumo galimo amasala hene nulu jichembile ngele? Ubebe uli na budindigwa muntu angu? Una udindigwa? Akosha.
Ubise twitogilwe ili jukumu lane nene namala lasaga ijukumu lako.
We mtoto ni mpumbavu, ni mpumbavu wewe. Yaani uko tayari uachane na mimi na utengane na familia yako kwa ajili ya ng'wa Selina, mtu mwenye laana.
Baba ulamula kuyomba gete mbele yane giki Selina ena laana?
Alina laana ku. Hivi wewe kama mtu toka aje hapa nyumbani kwangu hatujawahi kupata mapumziko. Kila siku ni matatizo, ni matatizo. Kama ana laana na nini? Wazazi wake wana laana, yeye ataikosaje? Unanikocholea macho? Nakuuliza, unanikocholea macho mimi? Nakwambia simtaki hapa Selina. Aondoke hapa nyumbani kwangu.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mayombya, unamfahamu NTEMI?
Ndiyo, namfahamu. NTEMI ni tajiri wa mang'ombe, lakini pia ana mashamba. Kwa hiyo katika kijiji, yeye ndiyo tajiri na ni mtu shupavu sana. Akiamua jambo lake, hii nakwambia lazima litimie.
Vipi? Wewe umuogopi? Maana nasikia hapa kijijini anaogopeka sana.
Kwamba mimi nimwogope NTEMI? Hapana, sijawahi kumwogopa, lakini pia hatujawahi kuwa na tofauti. Ni mtu ambaye namheshimu na yeye ananiheshimu. Kwa hiyo tunaheshimiana. Vipi, kuna tatizo?
Hapana. Mi nikataka tu nijue stori zake, maana toka nimekuja hapa kijijini, stori zake tu ndo zinazosikika. Nasikia anapiga fimbo yule.
Nakwambia ukimfanyia mambo ambayo hayaeleweki, ni fimbo, fimbo, fimbo. Mpaka akili zikusogee.
Sasa sikia. Nataka unisindikize kabla hujaenda kule Lubaga.
Kwamba mbona ni mapema sasa unaondoka?
Niwahi nyumbani.
Mimi nikajua kwamba tutakaa hapa mpaka linazama.
Ai. Twende bana unisindikize.
Kweli kabisa. Jamani.
Twende basi.
Sawa.
Twende sasa, twende.
Sawa, twende. Twende sasa,
twende.
Wamona ng'waniki?
Namona.
Nang'hwe walibonile NTEMI ushila, yani uyogoma giti ati na maguwa, giti mlenda. Yani washila gete giti idaso.
Kashilile.
Ila kaniki kawiza kapeka. Kilabuzu, katelezu, giti munda ya peje.
Sasa, akenako ulu kubiza na heshima kama sauti yake. Ah, kaka, mwanamke umepata. Sasa ilidakilwa nadebe kung'wabo.
Yaani nakuwile giki lung'wecha haki ya Mungu buta baba malimi. Jaga ukadebe wang'wabo kusudi nane naje kuli namala ujuma nang'wile.
Sawa.
Jaga ko.
Kwashila gwenūyo.
Tujage.
Tausi! We Tausi we! Tausi! Toka ndani bwana, unafanya nini? Njoo nikupe nilichodukua mdakuzi.
Nakuja shoga yangu, nisubiri.
Mbona utoki? Au ndo upo na shemeji humo ndani? Maana hauchelewi kuteka vijana hapa kijijini.
Ushaanza. Nipo tu mwenyewe shoga yangu. Mbona wangu wangu, kuna nini?
Shoga yangu, nina habari ya moto moto.
Habari gani hiyo cha kubimbi we? Maana ninavyokujua huchelewi.
Eti yule kijana alipoenda mjini kule kwa mpenzi wake, kumbe aligongwa gari akafariki.
Mwandishi mkubwa wa kijiji. Habari kama hii imechelewa kupata. Ila pole, maana we ni mgeni hapa kijijini, ndio maana hukuipata kwa wakati. Ila ndo hivyo, tulipata tu taarifa ya msiba wake sisi wenyewe.
Achana na hiyo. Ninayo nyingine ya moto, alafu bado mpya. Ndio nakufunulia saa hizi sasa.
Habari gani tena? Maana we kwa uchakubimbi hujambo.
Utaitaka?
Una uhakika we binti wewe?
Ndio.
Taarifa zako nimezipata. Ulikwenda kuleta fujo kwa mzee Shirutu, ukasababisha uvunjifu wa amani. Benson, kwa nini uliamua kujichukua sheria mkononi?
Kwani walikwambia ni sababu gani hasa iliyonifanya kwenda kufanya fujo kule? Au wamekwambia shida zao, zangu hawakuziona?
Benson, ile sio sababu muhimu ya wewe kwenda kuleta fujo pale. Hili litakugharimu sana. Kuwa makini, usije ukaishia jela kama kaka yako kwa tukio la kifo cha mzee Marando.
Na hicho hasa ndio chanzo cha wao kujirithisha mali ya kaka yangu. Kwa usalama wao walete mahali. Na kuagiza wewe mwenyekiti, sio kwa upande wao, ukawaambie jua la leo lisizame kabla Selina hajakanyaga nyumbani kwangu.
Huyu mzee vipi huyu? Yaani ananiagiza mimi kama mtoto wake? Hajui kama hapa naongea na mwenyekiti? Tena niliochaguliwa na wanakijiji wakaniamini. Hata aibu hana kabisa. Hawa nitawanyoosha.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Oh, wow, my baby. Oh,
Baba, I miss so much.
I miss you so much. Karibu sana.
Asante.
Nikupokee mke wangu. Oh.
Nimechoka.
Pole na safari.
Asante.
Pole sana.
Kwa hilo mimi siwezi. Sitaki kuingia vita na NTEMI. Alichomfanyia mwanangu Vero inatosha. Hadi mwanangu hataki kurudi hapa kijijini.
Yaani Manugo shoga yangu, unajua unanishangaza. Mimi hicho ndo kilichonileta hapa kwako. Ninachohitaji mimi na wewe tushirikiane kutatua hili tatizo. Au wewe mwenzangu ulifurahia kitendo alichofanywa mwanao Vero? Yaani kanyimwa hata haki ya kuonana na mwanae Teddy. Halafu na wewe umekaa tu, umetulia au umeridhika?
Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa?
Ehe. Ninachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano peke yake. Tushirikiane mimi na wewe, haya mambo yatakuwa safi. Tunajua mama Nyanjige nilivyo.
Nakushangaa kukaa mbali na mimi. Karagabao.
Hivi Lemi, umayombi aliyenha mabele mapema?
Niyo mapema no. Mapema no. Ngoleba nomo ogohile akogohile. Ludila duhu gamjiwa. Halafu Ntemi, nalīnajaga kūminzī, lakini wakati nalīshoka nikakutana na mama Nyanjige nkoyi, unitūma nize nakuambie ujumbe.
Hamo ūlū wakūtūmaga ūnenhele būjumbe, būlī wikalaga nabo?
Sa nimeigasha nawe aho nakusanga ūdīyo nawe ūliyeji gītī lya hasī.
Niwīlage lūlū.
Ila nalogoha ūkūkūwīla maana ūbebe nang'ho amakala gako nang'ho ngogī ūdūla ūnihūbagūla henaha sana. Wahaya gīkī kabla lītīnaloka īlīmi lya ng'walelo īlī, ūje kūng'wakwe kūlya ūkanombe shigongo.
Ūmama Nyanjige? Yaani wakūtūmaga nakanombe nsamaha ūnkīma ng'wenūyo? Gwabile ūmabūngongo hangī hamo wibile?
Ima lūūlū.
Nūlū witile būta hamo mukaya būlīyūmaba, wayūbitabita kūngongo wayūbaba alī hawengejiwe.
Wayombaga lūūlū chene. Ng'wambie kaka yako leo aje aniombe msamaha nane. Sha balogi balī na makala gīkī.
Ūlīdeba ūkūgaya bagosha nago mhayo ntale sana. Atīho wakūyūnshauri ūlū wagalūka wabona dongo, wagalūka kūnū wabona mapeje, wagalūka kūnū wabona mabugwi.
Kuniwīla numba yakwe yokola bugwi na peje.
Atīho wakūnshauri aha ng'wakwe. Sasa Līmi, nansanga ko. Nakanhūlūlūkīja būsalū.
Hangi?
Atība ūmayū ng'wenūyo naja ko. Ūlū ūligwe wana, ūdebe pye ūbūsalū widīkaga. Ūkwigwa walīla.
Nūlū īkaya īyī yagwa yabayolelaga. Shikomo sha magari kūpeja ligangala gatalichile. Na kanda alitwinīkile. Halibimbile lelo latwinīka. Twilolekeje mbina kachīle kūkulīka munhū. Amo.
Mamdogo, hivi una habari kwamba Zena amekaribia kurudi hapa kijijini?
We, usiniambie. Zena tena hapa kijijini? Anarudi kufanya nini?
Hivi huyu mwanamke hapa alikuja kutafuta nini?
We nawe, huyo mwanamke mwache kama alivyo. Ana magumu yake yamemjaa chungu mzima, anateseka nayo, anatembea nayo kila siku.
Tena sasa hivi ndo anaukiwa kabisa, mabinti zake wote wamemkimbia, anaishi peke yake.
Mamdogo. Sio kweli. Huyu mwanamke wala hayuko peke yake. Yule binti yake aliyekuwa shule, aliyekuwa chuo, mdogo wake Nyanjige amerudi, ndo wanaishi wote.
Bebe mayu bebe, wabeja twamanya aha ilelo. Watumaga taarifa giki nize nakulombe nsamaha, kunguno ki? Nakulombe nsamaha gwa nduki?
Umemaliza kuongea? Ntemi, unapaswa kwanza ujiangalie wewe, uniangalie na mimi, uone kama tunalingana. Wewe ni mtoto mdogo sana, lakini nashangaa unakuwa unanifuatilia fuatilia sana mimi. Na kama huitaki huruma yangu, nitakuhamisha kijijini hapa.
Mayu, ukudula kunisamya unene. Yani ili ni kweli, ukulisamya bebe ukudula. Batuma bingi no. Nulu ukanitula bugindu uti na kudula. Nulu ukatuma masaka, nukashosha gitumo gali. Ukudula ubebe.
Hivi wewe Ntemi unajiamini nini kwanza? Unajiamini nini? Sasa nikupe taarifa.
Utavuna unachokipanda. Mimi ndo mama Nyanjige kama unijui vizuri. Unanijua vizuri mimi?
Hivi mayu ebe ikete hamuka niwonaga kinehe nkima ebe. Uliteba nakakulelalela tu sababu ya kabusheku kako ulikape alafu ulikalihu. Nene nimpe nize nakuyilile nakweshemele hashikuba hamoyo kunituja tuja giki. Uli hakunigima gete mayu ebe nibuli? Nene nimpa nize namanule nghomango jane kusudi nakukomya mumasanza gutu nakomisha babulugutu. Giti bebe unimanila kuyoni ila nkima ebe gete hene mayu ebe. Nakwiza nakuyilile lushiku lumo nakushemele hashikuba tumbafu ebe.
Itu lya kocha litigwaga bogota, isho ulihamba lelo isho ukwimbula. Ulijali mitugo kuliko ng'wana wako baba. Oh, ntemi baba, ukupandika makoye, ukugaya hakudima. Hizi mila na desturi jikukutwala hale ntemi? Ng'winhage ng'wana elimu akukugunanha kubutongi.
Oh, ntemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana.